Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kama isingalikuwa weledi mkubwa sana wa jeshi hili, very likely kwamba Dar es Salaam mambo mengi tulikuwa tumefeli kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa dhati kabisa nimshukuru sana Afande IGP, lakini nimshukuru sana pia Afande Muliro ambaye tunafanya naye kazi pia kwa karibu, kwa maana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Na jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii maafande wako hapa, wao wanashuhudia kasi kubwa ya upandaji wa vyeo, lakini pia wao wanashuhudia namna Mheshimiwa Rais anavyoendelea kuongeza askari wengine waweze kuungana katika majukumu yao. Hii ni ukweli kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewekeza sana kwenye rasilimali watu na hasa hasa katika vyombo vya dola. Personally kabisa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa sana ambayo anaendelea kuifanya ndani ya nchi ya Tanzania. Na jambo la mwisho, niendelee kuomba kwa kuwa pia afande IGP yuko hapa, wakati wa ajira pia wa kuongeza ongeza pia askari, basi mkoa wetu ufikiriwe kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu idadi kubwa ya watu wake bado pia tujawa na askari wengi wa kutosha ili angalau waweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi ya hivyo wanavyofanya sasa. Kwa hiyo hili ni ombi kwamba pale itakapotokea kuna uongezaji wa askari, basi mkoa wa Dar es Salaam pia upewe kipaumbele kwa sababu ya hali na nature yenyewe ya mkoa jinsi ilivyokaa. Na baada ya kusema haya, nawashukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana.
Afande, asante kwa zoezi hilo.
Hongereni sana maeneo wapya.